Hatutakubali damu yake iguse boma yetu.
Yaani OLEMA ni lazima. Tuko hapa Arusha kwa ajili ya OLEMA.
Kimasai Masai zaidi.
Yes.
Kwa sababu hata ukimwangalia UWOYA, maana yake ni ameteketeza hela nyingi sana mpaka hapa alipofikia. Nyinyi wenyewe mpaka nyinyi mko hapa Arusha, maana yake mnajua kabisa kitu gani kimetumika.
IRENE UWOYA amenyosha bwana, nasema yeye wao ndo madada ambao wameonyesha njia na wamechongea njia waigizaji wengine wa kike. Sasa kupitia ule ukongwe na ulegend kwenye game, anaendelea kufanya vitu ambavyo ni vya tofauti kabisa. Tunafahamu siku za nyuma kidogo alikuwa anatengeneza zile wanaziita filamu fupi zile, umeona, single movie. Amekuwa akifanya filamu kali na akiziposti kupitia page yake au tuseme akaunti yake ya YouTube. Sasa amekuja kufanya kitu ambacho ni tofauti kabisa. Watu wengi walikuwa hawatarajii kuona anafanya kitu kwa ukubwa huo au amewekeza kwa kiwango hicho. Na IRENE UWOYA ni moja kati ya watu ambao huwa hawasumbuliwi na soko kwamba Bongo Movie imesimama, umeona, kazi haziendi. Yeye hiyo kitu huwa hana. Muda unapofika akaona mashabiki zake wana kiu ya kupata movie mpya au filamu movie mpya, anaingia mzigoni na anaweka budget, inafanyika video ya kiwango kikubwa, umeona, filamu ya kiwango kikubwa yenye kila kigezo, quality, sound, umeona, story na vitu kama hivyo. Kwao ni mtu amekuwa akikata kiu ya mashabiki zake kila wanapopata kiu. Sasa kaja na kubwa zaidi, ana single movie yake inaitwa OLEMA. Umeona bonge lake na kitu, yani ukiangalia teaser unagundua ni jinsi gani ambavyo katumia muda kufikiria, kutengeneza idea na vitu kama hivyo. Ameinvest pia kwa sababu imefanyika kiasili fulani hivi. Umeona asili iliyotumika ni ya Wamasai. Tunafahamu Wamasai wanapatikana ukanda wa Arusha na Manyara na kwingine. IRENE UWOYA bwana amefanya kitu kikubwa, kwa hiyo anafaa pongezi kubwa sana. Lakini pia OLEMA ni single movie ambayo itazinduliwa Arusha, ukanda ule ule ambao Wamasai wanapatikana, kwa sababu inaonekana iko yani imetengenezwa kimahazi fulani. Amepata support kutoka kwa mastaa wenzake wakubwa sana hapa Tanzania na wameonekana kukubali kazi ambayo ameifanya, kwa sababu anazidi kuwaonyesha njia kwamba tunatakiwa kusimamia misingi yetu na tunatakiwa kuendelea kutoa move, soko liwe zuri na liwe zuri au haliko vizuri. Sasa amepata support kutoka kwa mastaa tofauti tofauti kwenda kumsupport kama Paula Kajala, umeona, lakini Kajala Masanja ambaye ni mamake na Paula, Aunty Ezekiel, umeona, Elizabeth Michael, Jacqueline Wolper, umeona. Kwa hiyo amepata support kutoka kwa watu wengi wakubwa. Amepata support kutoka kwa mwanamitindo ambaye ni rafiki yake na Wema Sepetu sana, anaitwa Martin Kadinda, umeona, mheshimiwa mmoja kati ya watu ambao walikuwa ni wabunge wa Mbeya mjini na muasisi wa muziki huu wa Bongo Flava, Mbilinyi Sugu, umeona, Jongwe huyo wanamuita. Amepata pia nafasi ya kusapotiwa na Queen wa Arusha Dipa Rato na vitu kama hivyo. Kwa hiyo amepata support kubwa sana na mapokezi yamekuwa ni makubwa pale Arusha. Movie inategemewa kutazamwa tarehe 8 mkoani Arusha pale ndipo itakapozinduliwa movie. Kwa hiyo mtakutana na full movie, sio hizi teaser ambazo mnaziona mtandaoni na vitu kama hivyo. Kupitia teaser za OLEMA tunagundua ni namna gani ambavyo industry ya Tanzania imekomaa. Waigizaji wamekuwa wabunifu zaidi, waigizaji wanatengeneza movie ambazo zina viwango vikubwa ambazo muda sio mrefu tutaanza kuziona Netflix na sehemu zingine kwenye maduka makubwa ya kuuza movie duniani. Usisahau kusubscribe EMP Digital, tutaendelea kukupa updates zote zinazotokea.
Nauliza wewe, inafanya nini katika boma yangu?
Aende.